Pride.
Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, kutuwezesha sisi leo waumini wa dini yetu ya Kiislamu, dini pendwa kabisa, kuweza kufika siku hii maridhawa ya kusherekea siku hii adhimu ambayo Mwenyezi Mungu alifanya utimilifu wa dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu, awali ya yote niwashukuru sana viongozi wenzangu, mashehe wangu wa kata naona hapa. Nikushukuru sana kaka yangu Hassan, nikushukuru sana Sheikh Wahid kutoka Saudi Arabia na taasisi nzima ya Muslim World League kwa kazi kubwa na mashirikiano mazuri ambayo umeendelea kuyafanya kwa sisi ndugu zenu Waislamu wenzenu wa hapa Tanzania. Ndugu zangu, nikufikishieni salamu hasa Sheikh Wahid, nikufikishie salamu za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama yetu Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa. Anafahamu uwepo wenu leo katika wilaya yetu hii ya Temeke. Asubuhi nilifikishia taarifa, nitaungana na ninyi hapa kwa ajili ya jambo hili zuri la kumpendeza Mwenyezi Mungu la kutoa sadaka. Niwashukuru sana ndugu zetu hawa wa Saudi Arabia, wamekuwa wakituonyesha upendo, maana si kwamba wanavyo vingi kutuzidi sisi, bali ni upendo wa Mwenyezi Mungu na kuzitafuta radhi na salama na kuitafuta pepo. Wenzetu hawa wanahangaika kufanya haya yote ni kwa ajili ya kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, najua tumekaa muda mrefu, lakini ni katika kusubiria jambo hili tuweze kulikamilisha. Niseme tu ndugu zangu, mimi kwa niaba ya wanatemeke wenzangu, kwa niaba ya shehe wetu Hassan, lakini kwa niaba ya mashehe wote wa kata, tuwashukuru sana, na shehe wetu wa wilaya tuwashukuru sana. Hatuna kubwa la kukuambieni, sisi tutaendelea kukuombeeni dua. Ndio zawadi kubwa ambayo tutakupeni kurudi nayo Saudi Arabia. Tutaendelea kukuombeeni dua, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi, ili basi kila mwaka muendelee kutukumbuka. Najua mmefanya mengi, si muda wake hapa kuyasema, lakini kila mmoja wetu hapa Temeke anafahamu. Lakini niwahakikishie tu kwamba sisi serikali, kwa niaba ya serikali kuu na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, niwahakikishie kwamba tutaendelea kushirikiana nanyi, mko mikono salama. Mheshimiwa Rais anafurahishwa sana na majambo haya, hasa ya kuleta upendo, ya kuleta amani, lakini pia ya kufurahisha wale wenzetu ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia vingi, basi na wao waweze kufurahi kwenye siku hii nzuri. Kubwa ndugu zangu wanatemeke, kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais anawasalimieni sana na anawatakieni Eid Mubarak. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitamani kuja Sheikh Hassan kuungana na sisi. Tunaofahamu leo tumegawana. Kama unaofahamu leo nilikuwa na mialiko mingi, lakini nikaamua nisali na ndugu zangu watu wa Ngoma. Lakini nikasema baada ya swala nije kwa ndugu zangu hapa kuweza kujumuika pamoja na mambo mengi yaliyokuwepo. Lakini pamoja na shughuli nyingi leo kwa tuna mialiko mingi, kwa tukagawana, mimi nifanye huku, mheshimiwa mkoa aende huku, mwingine aende kule. Yote ni kwa sababu sisi waumini wa dini ya Kiislamu tuna upendo, na hili ndio tunaendelea kuwafundisha wenzetu. Kwa hiyo kubwa, ndugu zangu, tupokee sadaka hii kwa mikono miwili bila manunguniko, na tukaitumie vile ambavyo wenzetu wamenuia wapate hizo radhi. Niwaombe sana ndugu zangu, kubwa ambalo nataka niwahakikishieni ninyi wageni wetu, mko mikono salama, msio na wasiwasi. Wakati mwingine wowote mkihitaji mashirikiano yoyote, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo kwa ajili yenu. So you are safe anytime, you are welcome kwa ajili ya mambo mengine yoyote. Baada ya kuyasema haya, wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Saudi Arabia, Makkah al-Mukarrama, ambaye yeye ni Secretary General Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa. Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa ambaye yeye ndio ameelekeza watu zaidi ya 50 kutoka kwenda nchi mbalimbali, akiwemo huyu Walid Bakhaidar ameletwa hapa Tanzania kwa ajili ya kushiriki zoezi hili la ugawaji wa nyama. Ninamshukuru sana Kaimu Mufti Sheikh Ali Khamis Ngeruko ambaye yeye ni naibu wa kadhi wa Tanzania kwa kushiriki nasi katika tukio hili, lakini pia ninamshukuru sana sana mama yetu Mama Mwana Hamisi Binti Uthmani Munkunda kwa kushiriki nasi katika zoezi hili. Baada ya kusema haya, kwa niaba yenu pia tunapeleka salamu kwa Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa na wasaidizi wake wote waliopo Saudi Arabia, na kuwaomba kwamba wasiache mwendo wao huu, waendelee kutuletea na watuletee na ziada. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Walaidi. Mheshimiwa Mufti amefurahishwa na kitendo hiki Muslim World League kwenda kuweza kusimamia na kuandaa hili. Mheshimiwa Mufti huko aliko, nimekuja kwa niaba yake kwa ajili ya kupokea hizi nyama na kuwagawia watu mbalimbali na kuwahimiza wengine nao pia mashirika mbalimbali yaone hili na hasa vijijini huku. Jamani, twendeni vijijini huku kuna shida zaidi kuliko sisi hapa mjini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.